Habari iliyopo katika headline hivi sasa za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Twitter ni kuhusiana na barua iliyotumwa kunako shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi TPLB kutoka kwa machampioni wa Tanzania kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanamama Barbara Gonzalez. Habari kubwa inaeleza kwamba klabu ya Simba imegomea kuvaa logo ya mdhamini mwenza kwa maana ya kampuni ya GSM kunako jezi zake, hasa kuelekea kunako mchezo wa dabi ya Kariakoo unaotarajiwa kupigwa Desemba 11 kwa maana Desemba 11 mwaka huu. Habari zinaweza kuwa klabu ya Simba imeshindwa kufikia uamuzi huo wa kuvaa logo ya mdhamini mwenza kwa maana ya kampuni ya GSM kunako jezi zao, sababu ni kushindwa kufahamu kuhusiana na mkataba ambao TPLB pamoja na TFF iliingia pamoja na kampuni ya GSM ambao pia ni wadhamini wa timu ya Dar es Salaam Africans kwa maana ya Yanga Sports Club. Barua iliyotumwa na klabu ya Simba kunako bodi ya ligi pamoja na TFF ina vipengele vikuu vitatu, ambapo hoja ya kwanza ilikuwa ni kwa nini GSM mdhamini wa Yanga adhamini ligi kuu, na hoja ya pili ilikuwa ni kwa nini viongozi wengi wa Yanga walikuwepo wengi siku ya kutangaza udhamini huo kuliko vilabu vingine, huku hoja ya tatu Simba inafaidika vipi kwa kuitangaza GSM na kwa nini hawakushirikishwa wakati wa kusaini mkataba huo na GSM. Katika maelezo yaliyoko ndani ya barua hiyo, moja yanaeleza ni kuwa na mashaka na mkataba huo ambao unalenga kuipa manufaa klabu ya Dar es Salaam Africans, hasa ukilinganisha ni kwamba timu ya wananchi katika misimu minne mfululizo haijaweza kupata taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Awali katika barua iliyotolewa na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF mara baada ya kusaini mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC Premier League na kampuni ya GSM Group wenye thamani ya bilioni 2 na milioni 100, ilieleza kuwa TFF inapenda kusisitiza kuwa mkataba huo ni wa TFF na GSM Group, hivyo hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, kwa maana TFF na kampuni ya GSM Group. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya klabu ama viongozi ambao watajaribu kutolea ufafanuzi au kuelezea mkataba huo wakati wahusika wa TFF ni GSM pamoja na grupu. Mkataba huo umekuwa gumzo hivi sasa kunako social media mbalimbali, ambapo hata waandishi wa habari za michezo mashuhuri hapa nchini kwa maana Shaffih Dauda pamoja na Privadinho wameonyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Privadinho yeye amesema nimefanikiwa kuona hoja za CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ambapo hoja ya kwanza ilikuwa ni kwa nini GSM mdhamini wa Yanga adhamini ligi kuu, na hoja ya pili ilikuwa ni kwa nini viongozi wengi wa Yanga walikuwepo wengi siku ya kutangaza udhamini huo kuliko vilabu vingine, huku hoja ya tatu Simba inafaidika vipi kwa kuitangaza GSM na kwa nini hawakushirikishwa wakati wa kusaini mkataba huo na GSM. Ukiachana na Privadinho pamoja na Shaffih Dauda ambao wameeleza kuhusiana na mkataba huo, wengine walioguswa na hili ni pamoja na Farahani Junior Kiamu, mtangazaji wa Clouds FM, mwingine akiwa ni Jemedari Saidi Kazumari, mtangazaji wa EFM Media. Wakati hilo likipata kushika kasi kunako mitandao ya kijamii, habari njema kutoka kunako klabu ya Simba ni kwamba timu hiyo imemtangaza mbele ya umma wa Tanzania kocha mpya magolikipa Cyron Damons ambaye anakwenda kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Mbrazili Milton Ninov aliyeachana na klabu hiyo mara baada ya kandarasi yake kusitishwa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Sports Club ambacho kinatarajia kurejea nchini kikitokea nchini Zambia kilipokwenda kushiriki mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrows na kufanikiwa kutinga kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya wenyeji wao Red Arrows. Bwana, mimi ni Joel Magesi na hii ni Msasa Online. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka kwa Msasa Online TV. Ciao.